Nawasalimia tena, nawasalimia nyinyi bafate mnatufuata kwa channel yetu ya Hope Info 3. Usikate tamaa kama unatafuta unakosa, endelea kutafuta, siku yako haiyafika. Usikate tamaa mahali popote unatembea, ukikosewa amini kesho utapata. Kama ukingali kwa hii Hope Info 3, bonyesha subscribe kisha tukwambie neno la Bwana linasema. Hii channel nataka habari ziko napatikana DRC, lakini tuongee kidogo habari zinazopatikana mu Bible. Bible inasema kama upendo ndio ya kwanza. Ndugu zangu wapendwa, mimi ninawapenda na nyinyi mupendane, mufanye subscribe, mupendane, mufanye share, like. Hizi habari usizichike, ziambie kila mtu, rafiki zako, yako jirani na mtu yoyote. Mi niko naongea kwa hii mtandao Hope Info 3, ninaleta habari ziko napigana hapa DRC. DRC kujiondoa kwa AFC/M23 Uvira kuna mashaka mengi. Tutakwambia kama mwawakili wa Lugiat Lubula kutaka rufaa zaidi ya kifungo miteji wao cha miaka 30 jela. Ninakushukuru wewe ulishajiunga na sisi. Kama na wewe hauyajiunga, endelea kufaa subscribe, share, like, kisha tuende na habari zetu. Habari zetu ni za kila siku, kila saa. Tangazo la kundi la wasiwasi wa M23 mashariki mwa DRC ambalo liliwekwa hadharani siku ya Jumatatu Desemba 15 kuamikia Jumanne Desemba 16, ambalo kutekelezwa wake utategemea kutegemea mashariki kadhati inachoa maswali mengi bila majibu. Miongoni mwao ni muda gani wa kujiondoa, wigo wake utakuwa je, nani kikosi gani kuchechongemea upande wowote kitakachofuatilia usitatichi mpya AFC/M23 na FARDC na wajeshi wa Burundi na wazalendo na wengine tunasikia wanasaidia DRC. Wewe ulishajiunga na sisi, ninakushukuru, ninatoa shukrani yangu, ipokee uko na niambia mkomanteli. Tangazo lilitowekwa na AFC/M23 saa 1 na dakika 30 siku ya Jumatatu Desemba 15 kuamikia Jumanne Desemba 16 na kujiondoa kwa masharti kutoka Uvira, mji wa pili kubwa katika mkoa wa Kivu Kusini. Mashariki mwa DRC hajijabanikana wazi kama ilivyoweza kuonekana mwanzo, ingawa kundi hii linadai kutaka kutoa nafasi nzuri kwa mchakato wa amani wa Doha na inasema inajibu ombi kutoka kwa mpatanishi Amerika. Maswali dhati yanabariki kuruhusu utekelezaji wa uamuzi wake. La kwanza linahusu muda sahihi kuondolewa, huku kundi hili la waasi M23 halitangaza tarehe yoyote ya kujiondoa kwake katika mji wa Uvira na ni muhimu Kuzingatia kwamba wapiganaji wake bado walikuwepo kati mtao ya Uvira siku ya Jumanane. Siku zaidi ya hayo yaliyotoa dhani yoyote ya wazi hao haitoe dhadi yoyote ya wazi ya umbali ya kundi nyuma kwake AFC/M23. Inahitaja hili kwa ajili ya mji wa Uvira, lakini si kwa ajili ya eneo la Uvira, eneo kubwa la kiutawala. Ikiwa tajiweka kikomo cha kujiondoa katika mji wa Uvira pekee, kwa hivyo itafahadia sehemu kubwa ya utawala katika neno lilioteka katika siku za hivi karibuni. Lugubu ambayo kwa muda mrefu imekuwa sehemu ya kimatati wa FARDC katika eneo hili na pia Sange, Sakazina na Makobola na Mboko Kusini. Tutakwambia kama maraka za juu zaidi ya Amerikani imelifewa kuhusu hali hiyo. M23 itaondoka Uvira, lakini mapako wapi mpaka Kamanyola mpaka Bukavu hatujui kwa sahihi. Zaidi ya hayo, amuzi hao una masharti ya kuondoka jeshi katika eneo hili. Je, hili ina maana kwamba taifa la Kongo litajesha zaubiti lila kuanzisha makala yake hili? Haliwezekani. Serikali ya Kongo bila shaka itaka kupeleka jeshi lake la vikosi vya usalama ili kuwalinda lai. Kwa hakika tunaweza kutetea kusinzishwa kwa kikosi kisichoongea upande wowote, lakini ni nani anayeegemea upande wowote katika kutawala? Wasiwasi una Joseph Kayaye, mwanachama wa shirika la kiraia katika mkoa wa Kivu Kusini. Masharti yaliyoweka kwa M23 yanatia shaka utekelezwaji hasi wa kujiondoa kwake. Nina kushukuru wewe ukingali kwa hii mtandao yetu na yenu. Nina penda kusema hase changu chako chako changu. Fanya subscribe, bonyesha subscribe kisha twende na habari ni nyingi. Usikate tamaa, Mungu iko pembeni na wewe, Mungu iko pamoja na wewe. Usijali, usijikatie tamaa. Ukikosa leo, Mungu akingali. Wewe likosa leo, ninawambia polini. Wewe lipata, mnawambia muendelee. Mungu azidi kubaliki mikono yenu. Na wewe hawakupata kitu, na waombea kwa Mungu Baba aliye mbinguni azidi kuwapatia nguvu, azidi kuwaongezea mikono yenu. Tuendelee, habari ziko napatikana DRC kulingana na mashariki zadi ambayo kundi hili linazingatia dhamana ya usalama. Kujiondoa kwa AFC/M23 kutoka Uvira sasa kutegemea jinsi wadhamini wa makubaliano ya amani yaliyosainiwa kati ya DRC na Rwanda huku Washington.
Watakavyoshirikiana katika kuendeleza mbinu zake. Rais na wadau aliyopouzwa kuruhusu suala hili mjini Kinshasa. Balozi wa Amerika Luke Tomi alibainia kwamba mamlaka za juu zaidi za Amerika zilifanikiwa kuruhusu hali hiyo. Tuendelee kufanya mazungumzo na pande zote na kusisitiza umuhimu wa kurudi kwenye mfumo wa mazungumzo uliowekwa usalama. Makubaliano haya yatakuwa mifumo wili. Kwanza, mfumo wa pamoja wa utaratibu wa usalama GCSM mwenye lengo la kutekelezwa kati ya DRC na Rwanda. Kwa upande mwingine, kwa kuna kamati ya pamoja ya utatifu ambayo inapokea usaidizi kutoka Amerika, Katari na Umoja wa Afrika ambayo dhamira yake ni kufuatilia utekelezaji wa makubaliano kwa jumla, kuchunguza malalamiko na kutawala mizozo yoyote. Ninawasalimia nyinyi mkingali kwa hii mtandao yetu na ndio yenu. Neno la Bwana linasema penda mwenzako kama wewe unajipenda, na mimi ninawapenda. Mungu hazidi kunipatia nguvu ya upendo, Mungu hazidi kunipatia nguvu yoyote. Na wewe nakutakia mwaka njema, Mungu akupatie upendo, Mungu akupatie chochote unahitaji mu maisha yako. Hii video yetu au hizi habari zetu au hayo matangazo yetu tutaachia hapa, bado usiende mbali kwa hii channel yetu ya Hope Info 3, uendelee kubonyesha subscribe, comment na unafanye chochote, Mungu atakuwezesha. Tufate kwenye Instagram, Facebook, TikTok ni Hope Info 3. Ni hizi habari ziko napatikana mahali pote. Asante wewe ulishafanya subscribe.